Wenyewe mmetutuma, viongozi wenzangu ambao wako mbele yenu, wakati wote wamekuwa wakifanya jitihada kuhakikisha timu inafanya vizuri na tunashinda kila taji lililokuwa mbele yetu. Na nikiri ya kwamba msimu wa 24-25 kwenye Champions League hatukufanya vizuri, na niwahakikishie msimu huu tutafanya vizuri sana. Tumefanya kila jitihada kuhakikisha ya kwamba timu yetu inakuwa imara kwa ajili ya msimu unaokuja, kuwabakiza wachezaji ambao wanapaswa kubaki kwenye timu yetu kutupa matokeo. Kuna mchezaji mmoja wakati video inaendelea hapa amefunga goli la mwisho la kufunga pazia la msimu. Mnamfahamu? Yule mchezaji ni muhimu sana kwetu, na tumepata ofa nyingi sana za Clement Mzize. Lakini nataka niwahakikishie, Young Africans sio academy. Hatujaja hapa kukuza vipaji halafu tukaviuza wakati sisi tunavihitaji. Na uongozi wetu hatuwezi kuacha alama kama tutakuwa wafanyabiashara. Target ya Young Africans ni kuwa successful on and off the pitch. Tuwe vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Itakapofika wakati tunamtoa mchezaji kwa kumuuza, basi kuna considerations nyingi zimefanyika. Niwape tu mfano mdogo. Clement Mzize sisi tunamhitaji kwenye msimu huu. Hatuwezi kumuuza kwa kiasi chochote. Nataka niwaambie, kiasi chochote hatuwezi kumuuza. Atabaki kwenye msimu huu na ataitumikia Young Africans kwenye msimu huu. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu sisi Young Africans tunataka mafanikio. Hatuwezi kuruhusu silaha yetu zikatoka kirahisi rahisi kwenda kwa wapinzani. Lakini hatujawa wachoyo wa fadhila. Clement Mzize pamoja na ofa zote zilizokuja, alinipigia simu na akaniuliza, President, unataka nini? Unataka niende? Unataka nibaki? Mimi nasikiliza kutoka kwako kama kiongozi wangu, nipe position ya club. Mnataka niende? Mnataka nibaki? Nikamwambia, mwanangu, cheza hizi mechi za CHAN, kiwashe, alafu tutakaa juu ya meza. Akafanya vizuri Clement Mzize, akaihudumia nchi akiwa na maumivu, na baada ya hapo bei zikawa zinapanda tu. Kuna watu walisema mchezaji hapaswi kuuzwa kiasi hiki, lakini siku ya pili inakuja ofa nyingine, ofa nyingine, ofa nyingine. Na niwaambie leo katika mkutano huu, ofa ya mwisho ambayo imekuja Clement Mzize ni dola milioni 2, $2 million. Na sisi kama uongozi tukasema Clement utabaki, lakini sio kwa kufanyia ukaidi au kukufanyia roho mbaya. Tumekaa naye Clement Mzize na Clement tumemuongezea maslahi yake, and Clement is the highest paid player in our team. Na kijana ana furaha na yuko tayari kuipigania timu yetu, na sisi atakapomaliza msimu huu bado atakuwa amebakiza msimu mmoja, biashara itafanyika kwa wakati huo. Hatuwezi kuwa tuna jitihada ambazo sisi wenyewe tunaenda kuzidhoofisha. Hatuwezi kufanikiwa. Coach Ramon, one of your priority was to keep Clement Mzize in your team. And you asked me personally that, President, I really want Clement to stay. I want him this season. I want him to achieve everything with us this season. And I did it for you. And he is with you now. Hilo tumelifunga.
Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, ajenda yetu ilikuwa ni kujenga uchumi imara wa klabu yetu, na kwa heshima na taadhima nitoe shukrani kwa wadhamini wote ambao wamekuwa wakidhamini klabu yetu katika kipindi cha uongozi wetu, na sasa tunao wadhamini wengi ambao wamezidi kukua na wamekuwa wakituletea pesa kwenye klabu yetu, na wadhamini hao wamekuwa ni nguzo imara kuhakikisha klabu yetu haiyumbi kiuchumi. Niwataje nikianza na mdhamini mkuu SportPesa, nije kwa mdhamini wetu wa maudhui na matangazo Azam Media Group, nije kwa GSM Group, tuwapige makofi tafadhali, nije kwa Haya, nije kwa Wismo, nije kwa NIC, nije kwa Karimjee, nije kwa Hero, niwatambue Silver General Investment, niwatambue Air Tanzania, niwatambue G-Boost, niwatambue NMB, niwatambue CRDB, niwatambue NBC, niwatambue ZIC na wadhamini wetu mbalimbali wakiwemo Safari ambao tulikuwa tuna mashindano na wao walitudhamini pia. Kwa kusema hivyo, taasisi hizi zimekuwa ni sehemu ya kuimarisha uchumi kwenye klabu yetu, na hili lilikuwa ni eneo muhimu katika nafasi ya uongozi, na nimpongeze Andre Mtine na COO Zayana Abdul. Naomba usimame huko huko ulipo. Zayana, huyu ni msaidizi wa CEO ambaye ana cheo cha kuwa COO, mwanadada mahiri sana. Nimpongeze sana kwa kuwa wadhamini hawa wote wanapata haki zao za kimikataba kupitia ofisi yake. Zayana, pongezi sana kwako. Lakini pia niwapongeze watendaji wote chini ya Andre Mtine, mmekuwa mkifanya kazi kubwa. Ibrahim Samuel, Ibrahim Mohamed, Justina, simama Justina, watu wakuone. Huyu ni dada yetu wa finance, anafanya vizuri sana na amekuwa muda mrefu kuhakikisha anaihudumia idara ya fedha vizuri. Hongera, hongera sana Justina. Lakini nitambue watendaji wetu wote ambao mko hapa, nyie ndio mmekuwa watu wa karibu
Mkubwa kutoka kwa wenzangu wajumbe wa kamati ya utendaji na makamu wa rais, na wamefanya kazi kubwa kunisaidia na kuhakikisha napata mwongozo na ushauri mzuri ili kuifanya klabu yetu ifanye vizuri. Na msimu wa 25 24 25 ambao umekwisha umekuwa ni msimu wa kihistoria kwa klabu yetu ya Young Africans kwa kufikia mafanikio makubwa ambayo hatukuwahi kuyapata huko nyuma. Na mafanikio haya ni kushinda mataji matano ambayo tulishiriki katika mataji sita ambayo tulipaswa kuyashiriki, na kwa bahati mbaya yako taji moja ambalo inaweza kuja mikononi mwetu miaka sio mingi kwa mikakati tuliyokuwa nayo, nayo ni kombe la ubingwa barani Afrika. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, speech yangu itakuwa na mambo machache, lakini pia itakuwa na sehemu ya utendaji. Tumepiga hatua kubwa kama klabu na tunaendelea. Hapa tulipo ni safari tu. Sisi tunaona bado tupo katika hatua za kuelekea kwenye mafanikio yetu, na yako mambo kadhaa tumeyafanikisha kwa kiwango cha juu, na yako mambo ambayo yapo katika process ya kufanikishwa. Nianze na kipengele cha kwanza ambacho kwetu kilikuwa ni muhimu sana. Wakati tunaomba uongozi, tulisema tutasimama kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri kwenye mashindano yote ambayo Yanga ilishiriki, na kwa uchache kabisa tulishiriki kwenye mashindano matano, mashindano sita na matano tukayapata. Tulianza kwa kualikwa nchini Afrika Kusini na klabu ya Kaizer Chiefs kwenda kushiriki kwenye tournament inaitwa Toyota Cup, na tulilaumiwa kwa kumwaibisha mwenyeji wetu, lakini sisi tulikuwa tunatekeleza majukumu ambayo nyinyi wanachama mmetutuma. Mchezo huu uliokuwa unawahusisha klabu kongwe nchini South Africa ya Kaizer Chiefs.
Tuliweza kushinda kwa ushindi wa goli 4-0 katika uwanja ambao ulikuwa umesheheni